Yesterday evening, late in the night, we received a distress call in Machakos County government from the residents of Utawala Airways Kinka because of flooding in their houses. We have inspected several sites, about 5 of them today, and it is because of people who have constructed, who have done development on waterways. This is the last one that we are inspecting here. As you can see, the house behind me is a construction site that has been ongoing on a waterway. You can see water is flowing through the house, on the sides of the house, to mean that the physical planning regulations and rules and standards were not followed here. Our finding is that basically the reason why flooding is happening in people's houses is because of encroachment to waterways and people building on waterways. And so we are going to, as a county government of Machakos, to enforce the regulations, the law. We are going to bring down all structures that have been erected on waterways. We have mapped them, and I have officially issued instructions to the officers in this ward and in this sub-county to enforce the waterways and clear everybody who is on the way, pull down the walls, pull down the houses. Of course, we are going to repair the roads that have been washed out. We are going to pull in to bring in murram. So we are going to constitute an emergency response mechanism. We are also issuing foodstuffs. We are also issuing mattresses and beddings to the affected families. We have put together a list of all affected families, and we are going to make sure that they are attended to. So what I would want to ask the people of Machakos, when you are buying land, please do due diligence, because here people were conned by being sold land that is on waterway. They went ahead and constructed on naturally existing waterways. And therefore, that will make us have to deal with them. And I also want to warn all the land buying and selling companies, all real estate companies in Machakos, please and kindly, as you sell your land to buyers in Machakos, make sure your physical planning of the estates that you're putting up respects waterways. And I want to warn our officers, whoever going forward is going to approve anything of that nature will suffer the full wrath of the law and the administrative procedures.
Mimi nimechukua wakati nikatembea kutoka pale juu mahali hii eneo inapakana na shamba la airport, na nikaangalia tatizo liko wapi. Wakati nilifika nilipata maafisa hapa kwa barabara, nikawaambia sitaki kuonyeshwa kwa barabara, tuende mahali tatizo imeanza. Tukaenda pale juu intake, mahali mto inaingia kutoka airport, tukaangalia tatizo pale, nikaona kwamba maji yalikuwa yamekusanyika mengi sana, maji mengi pale. Ile maji ilikuwa imekusanyika pale, ilikuwa imetengenezwa damu. Ile maji pale ungeingia, kila mtu angeloa maji, angezama, angekufa maji pale, sababu maji yalikuwa yamekusanyika mengi sana. Unajua, kwa lugha yetu ya Kikamba tunasema mahali maji inafika, ukipitia pale unaona maji ilipita hapa miaka kama 20 ama 30 imepita. Usijenge pale ukifikiri pale sio njia ya maji. Siku ya maji ya kuja ikifika, maji itakuja mpaka wapi? Mpaka mahali pale. So sasa nimepita, nimetembea na hiyo mto yote kutoka pale juu hadi hapa. Nikaona watu wengi wamejenga kwa maji, kwa barabara ya maji, waterway. Niwahimize wananchi wetu, urban residents, urban residents, ukinunua shamba tafadhali usimwamini ule mwenye anakuuzia. Fanya background check, ongelesha maafisa wa serikali. Tumeajiri surveyors, tumeajiri building inspectors, watu wa kuelekeza wananchi mambo ya mashamba. Najua hii Mavoko watu wengi wamegongwa sana na kuuziwa mashamba mahali haifai, kuuziwa mashamba kwa mto. Wewe unaambiwa hii ni bei rahisi. Niwaeleze wananchi watukufu, maji huwezi kuyazuia. Nguvu ya maji imemzidi mtu. So sasa baada ya sisi kutembea, tumeona wale ambao wameingia kwa maji, na nimetembea na maafisa wetu nikiwaelekeza. Nimepewa amri na gavana mwenyewe kwamba nikija hapa nihakikishe tumesuluhisha hii tatizo once and for all. Unajua, mimi nimeona watu hapa wananongonezeana, wengine wanachocheana. Mtu anasema ati huwezi fanya, huwezi fanya. Basi we hiyo huwezi fanya utashindana na sheria.
Wewe uko ready kushindana na sheria? Sababu mimi siko hapa kama mimi, niko hapa sasa kisheria. Kuweka sheria mahali inafaa, kuzuia wengine ambao wameumia leo, wameumia jana, usiku ya jana, kwa sababu ya makosa ya wengine. Kuna wamama nimepita manyumba zao zimelowa maji. Mimi nimehuzunika sana kuona bedroom zote zimejaa maji hata saizi. Na si makosa ya wao, wao wamejenga pahali panapofaa, ni makosa ya wengine. Na hao wengine wamejifanya cartel kubwa. Cartel kubwa, ati serikali ikisema hivi wanakanusha. Nimekuja na backhoe, nimetumana pia excavator, iko barabara inakuja. Nimekuja pia na tipa ya kuondoa ile matofali ambayo itatoka. Tutalainisha hii mahali kutoka pale juu kwenda chini. Hiyo mahali yote waterway, mtu mwenye ako kwa maji, hatuna maongezi tunafanya, tunafanya kazi. Pale juu ambayo tumejenga hiyo nini, tutaweza kuitoa leo. Nimeeleza wazee na viongozi wa kijiji ile suluhu ambayo inafaa pale. Nimekuja na building inspector atawachorea vile mnaweza jenga protective gate yenye inaruhusu maji kupita na inazuia waizi. Mimi nimeangalia map ya kitambo ya hapa na nimeona kitambo kabisa, miaka ya 70s, miaka ya 80s, kabla nyinyi mje hapa, kulikuwa na waterway hapa. Maji yalikuwa yapita tu hapa, yalikuwa yapita, there was a waterway. Sasa wengine wanasukuma tu ile tamaa ya mji, vile chief amesema, ile tamaa ya hapa mji ya watu wanataka mita 1, mita 2, anasukuma. Wewe ukitaka shamba kubwa iko mashambani. Shamba ya Nairobi imepimwa, shamba ya town ni kidogo. Vumilia ile umeweza kuafford, na wacha hapo pengine tutengeneze. Tuvumiliane kwa hii maneno. Inaweza kuwa painful kwa saa hii, but in the long term we will be saving lives.
Yes.
There has been a natural waterway here for years.
Yes. Yes.
Ukiangalia what has been done here, this one, this construction hii, imeblock waterway.
Yes.
So you expect that once the waterway has been blocked, other walls of other developers will be pushed down by the water.
Yes.
Namũtavya mama ũkĩte vaa.
Mimi ndio mkaaji wa hapa.
Hiyo ndio ukweli.
Unaona? Mimi ni mkaaji wa hapa.
Hii maji imeingiwa.
Ndio hiyo shida yote.
Tumekaa hapa 25 years.
Runway ya ndege.